Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Mpenzi mtazamaji wetu wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment kila habari tunayokupatia. Naam, kama unavyojua mambo yanazidi kwenda vizuri katika ligi kuu ya Tanzania bara. Ndio hivyo tena, bundi aliyetua Yanga tayari ndio hivyo tena, anazidi kushika headlines katika mitandao mingi sana sana ya kijamii ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Naam, kama unavyojua kocha Mkongo Papa Mwinyi Zahera ameshafungashiwa virago na kiukweli yupo anaendelea kuangalia nini mustakabali wake katika nchi ya Tanzania, kwani kuna taarifa kwamba Mwinyi Zahera amesema Tanzania hawezi kuondoka kwani ni nchi ya amani na yuko tayari kujenga hadi academy. Sasa baada ya pia kama unavyojua Yanga imeshamchukua Boniface Mkwasa kuwa kocha mkuu wa timu hiyo wa muda pale inapoangalia mustakabali wa kocha mwingine atakaye kuja. Sasa kama unavyojua mambo ya Simba na Yanga ni kwamba yanazidi kuendelea kuwa vizuri, yanazidi kumnoga, na kama unavyojua furaha ya Simba ni huzuni ya Yanga. Yaliyotokea Yanga, Simba wameendelea kufanya lile linalowezekana katika kuhakikisha kwamba wao kipindi hiki kinakuwa ni furaha kwao. Tukipitia katika mitandao mingi ya kijamii kama Instagram, tumekutana na msemaji nguli wa Simba, msemaji mwenye maneno mengi, msemaji ambaye haishiwi mbwembe. Hapa tunaongelea Haji Sunday Manara, ameweza kuposti picha ya mtu ambaye amesema heading yake aliyoandika kwamba kocha mpya wa Yanga akiwasili Bongo. Huyo kocha mwenyewe ni kama muhindi fulani hivi, yani ni muhindi fulani ambaye kwa maelezo tu yalivyo, ambaye yeye mwenye nani Haji Manara amesemaje? Anasema alhamdulillah, Gongowazi wameziba pengo la Papa. Naam, kila laheri kocha mpya Sa Guardiola Chakrabatori Master, kwani kama unavyojua Mwinyi Zahera hawezi kupeleka siku yake bila kuitaja Yanga, na hiyo ndio raha ya watani ya jadi. Naam, katika comment za wadau kama mmoja Amodon TZ aliweza kutoa alama ya moto, yani kieleza kwamba mambo ni moto. Hassan Kati anasema nimecheka mpaka basi. Naam, Ziana Sasi mwanacheka. Naam, Golden Nason na nasikia anataka Molinga awe mbeba mabegi yake kwenye kila safari, kwani huyo muhindi wamemuonesha amebeba mabegi ya kutosha, yani amebeba mabegi yenyewe ni lambo zile zilizopigwa marufuku na Dr. John Pombe Magufuli. Naam, comment zingine watu wanasema wala haina mvuto, posti nyingine, yani hawa wanajua ni wale wapenzi wa Yanga, yani wanasema haina mvuto, wengine wanacheka mpaka basi, hawa ni fansi wa Simba. Na wengine kama Beatrice Humphrey anasema da, we Haji wewe unatupa tabu sana, yani hiyo inaonyesha kabisa kwamba anawafurahisha au anawasikitisha. Mwingine anasema mbona shobo wewe, umeambiwa kile msemaji asemee timu yake usishobokee. Yani yote hiyo inaonyesha huyo ni fansi wa Yanga akimchamba Haji Sunday Manara. Naam, nyingine anasema Yanga ndio kila kitu katika maisha yako, bila ya kuitaja kwa siku watoto hawaendi chooni. Yani wetu wa kuna mwingine anaitwa Official Alikiba aliweza kupiga makofi. Yani mwingine anasema, mwingine katika komenti zake anasema baba waache wapumzike. Mwingine anasema miguu kama za hela vile, yani miguu ya huyu muhindi ni kama ya Papa Mwinyi Zahera. Hiyo ndio tulichokikuta Instagram leo. Kama unavyojua kazi yetu wanahabari ni kukupatia kile ambacho kinatoka sehemu mbalimbali, redioni, mtandaoni pia na
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.